Ni hafla ya utiaji saini makabidhiano ya bandari ya Malindi kwa upande wa makontena kati ya shirika la bandari na kampuni ya AGL. Akizungumza katika makabidhiano hayo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la bandari Zanzibar, Joseph Abdallah Meza, amesema kutokana na changamoto mbalimbali katika bandari ya Malindi, serikali imeamua kufikia uamuzi huo wa kuitafuta kampuni za sekta binafsi kuendesha shughuli za bandari kwa upande wa makontena.
Sehemu zilizobakia shughuli za upande wa abiria na bandari nyingine ambazo zinamilikiwa na shirika la bandari zitakuwa chini ya shirika la bandari. Kama sote tunavyojua kuwa kumekuwa na malalamiko mengi hasa kwa upande wa Zanzibar wa gharama za uletaji mizigo ni kubwa, pengine inazidi mara mbili mara tatu ya bandari shindani ambazo tuko nazo. Gharama za upelekaji wa mizigo imekuwa ni ndogo ukilinganisha na sisi. Kwa hivyo hii inasababisha biashara kwa hapa Zanzibar kuwa kidogo zina matatizo na kuongezeka kwa bei za vitu. Sasa baada ya kuwapata wenzetu hawa, tunategemea labda gharama zitashuka, ufanisi utaongezeka.
Lakini pia kuna hizi zana tuliokuwa tumenunua na wao pia wataongeza katika kuziendesha inavyotakiwa. Lakini pia kuna rasilimali watu na pia kuongeza tija katika kuongeza ule uwezo wa kuendesha hii bandari.
Our target to improve the turnaround.
Malengo yetu ni kuboresha huduma za bandari ili kukuza uchumi wa Zanzibar. Hii ndiyo sababu imetufanya tuwe hapa.
This is the reason why we are here.
Makabidhiano kwa shughuli za bandari katika upande wa makontena ni kwa muda wa miaka 5 tu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.